Okay, mtazamaji wa World Trending TV, naam, leo nimekuletea nini ambacho bondia kutokea nchini Tanzania Hassan Mwakinyo JR ameandika katika kurasa yake ya Instagram akiwaambia mashabiki na wadau mbalimbali wa ngumi. Naam, basi nikukumbushe ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kabla hatujaendelea, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, usisahau kugusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa moja kwa moja umejiunga katika wanafamilia wa World Trending TV kupata updates, kupata habari na matukio yote yanayopostiwa na World Trending TV. Naam, basi twende tukaangalie Hassan Mwakinyo ameandika nini kwenye kurasa yake ya Instagram. Bondia Hassan Mwakinyo JR ameandika kwamba ukiwa kioo una mengi ya kuwafunza watu na una mengi ya kuwaudhi watu pia. Hivyo kwa kuwa ni binadamu, ishi na watu kwa kadiri watakavyoishi, na wewe penye wema kuwa mwema na penye ubaya kuwa mbaya zaidi, kwani nje ya vitabu na maandiko yote hakuna binadamu yoyote anayeweza kumchekesha mtu anayemliza. Akamalizia na kusema masalamu. Bondia Hassan Mwakinyo anasema kwamba uwepo wake leo hii umewainspire vijana wengi sana kuingia kwenye mchezo wa ngumi, lakini umewafanya vijana wengi sana pia kutoka kwenye mchezo wa ngumi. Kwa nini? The way yeye anapigana kuna watu wanapenda, lakini the way yeye anapigana kuna watu hawapendi, wanaona hii ni hatari. Sasa mimi leo ambaye naanza ngumi tayari Hassan Mwakinyo ameshafikia level hii, nitaweza kweli? Hapana, sitaweza, ni kuhatarisha maisha yangu. Lakini Hassan Mwakinyo ameongeza na kusema kwamba ukiwa kioo kuna mengi, akiwa na maana kwamba leo hii kuna watu wanamfananisha yeye na watu fulani fulani ambao yeye hata ana hadhi ya kufanana na hao watu. Ni mabondia wenzie sawa, lakini uwezo wake ama lenki yake ambayo yeye yuko haifanani na watu hao. Lakini amesema kwamba mimi napigana as a professional, sipigani as a local fighter, kwa sababu nalinda afya yangu. Siwezi kila wiki ama kila mwezi nikaingia kwenye mpambano kama Karim Mandonga. Ule ni ujinga, na mwisho wa siku madhara makubwa yatamkuta bondia yeyote atakayefanya kitu kama hicho. Anatakiwa ajijali afya yake mwenyewe kwanza, ndipo watu wengine wamjali. Hassan Mwakinyo anaendelea na kusema kwamba yeye hapambani kwa ajili tu ya mkanda, lakini anapambana kwa ajili ya kulinda heshima yake na kupata mafanikio. Kwa hiyo mafanikio yake anahitaji ayatumie vizuri. Na anayatumiaje? Pale ambapo anashinda anatakiwa awe na afya njema, ndipo ale matunda ambayo aliyapanda na kuyapalilia kwa muda mrefu. Lakini haitakuwa vyema ameshinda mkanda ama ameshinda mamilioni ya pesa, lakini afya yake haiko vyema, inamradhimu atumie pesa hizo ambazo amezipata katika mpambano kwenda kujitibu kwanza, then ndo aje atumie. Hapana, hicho kitu hataki. Kwa hiyo anasema ukiwa kioo kuna mengi ya kuwafunza watu na kuna mengi ya kuwaudhi watu. Watu wengi sana wanakasirika yeye kuto kupambana mara kwa mara. Basi kwa taarifa zaidi subscribe ili uwe mwanafamilia wetu.